Uvumbuzi wa gesi ya kupika ni hatua muhimu ambayo imerahisisha kazi ya upishi kwani ni rahisi, ni haraka, ni nafuu na haina uchafu. Mwanzo, uvumbuzi na udhibiti wa moto ulikuwa kigezo muhimu katika uboreshaji wa mbinu za kupika za enzi za kale, kwani ulipunguza nguvu na wakati uliotumiwa kutafuna vyakula vibichi. Rekodi za wakiolojia zinadokeza kwamba upishi ulianza zaidi ya miaka 300,000 iliyopita, njia za kupika zikiwa kuchoma, kuoka, kuchemsha na kutumia mvuke. Mpishi wa kwanza aligundua moto kwa bahati tu. Inadaiwa kuwa kipande cha nyama kilianguka kwenye moto na alipokionja aligundua kina ladha tamu na laini zaidi, ndipo akaanza kupika chakula. Njia ya kupika na moto ulio wazi nayo ilikuwa na changamoto zake kama hatari ya kuchomeka, huku ikitoa moshi mwingi na kuharibu rasilimali. Majaribio yalifanywa ya kufungasha moto ili utumiwe bora na kupunguza kiwango cha kuni zilizotumiwa kupika. Meko ya kutumia makaa yalibuniwa pia na kuboreshwa na wakati. Uvumbuzi wa stovu au jiko linalopika kwa kutumia gesi ni mojawapo ya maendeleo makubwa katika fani ya upishi. Stovu za kwanza ziliundwa mwaka 1820 zikiwa tu majaribio yaliyojitenga. James Sharp aliyepata idhini ya kuunda stovu huko Northampton, Uingereza mwaka 1826 alifungua kiwanda cha kwanza cha kutengeneza stovu za gesi mwaka 1936. Teknolojia yake Sharp ilipokelewa vizuri na Alexis Soyer aliyekuwa mpishi maarufu katika klabu moja mjini London. Kutoka mwaka 1841, mpishi huyo alibadilisha jiko lake na kuanza kutumia gesi, huku akidai kuwa ilikuwa nafuu kuliko makaa na njia zingine za kupika, kwani gesi ingedhibitiwa kinyume na jiko la makaa. Lakini ni hadi miaka ya 1880 ndipo teknolojia hii ilikuwa na ufanisi wa kibiashara. Paipu za gesi zilisambaa kote Uingereza, hivyo kuifanya gesi kuwa nafuu kwa matumizi ya nyumbani. Ni mbinu iliyosambaa katika bara Uropa na Marekani karne iliyofuata. Japo stovu hizo zilikuwa kubwa, ziliboreshwa kwa wakati na kupunguzwa ukubwa, vilevile kujumuisha sehemu ya kuoka vyakula.